Wapendwa mnaonitazama, hii ni FGA TV na ni TV ya pekee ambayo Mungu ametukirimia neema kubwa sana ya kupeleka vipindi mbalimbali tukidhihirisha ni jinsi gani ambavyo Mungu anafanya kazi na sisi katika eneo hili. Jina langu kamili ninaitwa Mchungaji Edward K. Mugambi na ni mlezi kwenye taasisi hii ya Fountain Gate. Na kwa lugha jepesi, mimi ni mwalimu wa maswala ya dini. That is Bible knowledge teacher. Basi wapendwa wasikilizaji, bila kupoteza muda, ninataka nikaweze kuongea kuhusu ufahamu, hekima na vipaji ambavyo tunavitaja hapa Fountain Gate, na pia kitu ambacho kinaitwa understanding au kuelewa au uelewa. Kwanza kabisa, kabla sijapoteza muda, ninataka nisome kwenye kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mpendwa mtazamaji, kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 3 inaongea kuhusu ufahamu, kuhusu hekima, vipaji na uelewa. That's why you normally say that we are the fountain of knowledge, wisdom, and talents, plus understanding. That's the scripture I've just read. The Bible says very clearly that it is God who gives power of knowledge. It is He who gives power of wisdom and talents. And then He's the one who grants us the spirit and the power of understanding. When we are talking about knowledge, we are talking about the power in God, which comes from the knowledge which God has given to our teachers, who God has appointed them to teach our children. So the teachers who are teaching knowledge of God through books, God has already talented them to teach them and to put something in our children and our kids. When it comes to wisdom, wisdom comes from the Word of God. And there is no wisdom, my brother, my sister, without the Word of God. So if you are in need of getting wisdom from God, you have to study and read books, gospel books, listen to the ministers of the gospel, internationally or locally. May it be in English or Swahili. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ninakuomba sana ujitahidi sana na kufanya bidii ya kuweza kusoma vitabu ili ukaweze kupata ufahamu, ya kuweza kusoma neno la Mungu kwa bidii na kujikita kwenye misingi ya maneno ya dini au ya kimungu ili uweze kupata hekima. Na baada ya kupata hekima, Mungu kupitia neno lake atadhihirisha uwezo wake au nguvu zake, na vipaji na vipawa ulivyokirimiwa vitaanza kuivuka. Mpendwa, hapo unaponisikiliza ukiwa, nataka uelewe kwamba sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. The Bible says that not by power nor by might, but by the Spirit of God. The Spirit of God is the Word Himself, or it is the Word of God The word of God is Jesus, is God himself. He is the Spirit, and each and everything was created by the power of the word. Kila kitu duniani hapa, mpendwa msikilizaji, kilifanyika na kikaumbwa kupitia neno. Kwa hivyo kabla sijamaliza na sijaomba na wewe, nataka uelewe kwamba nguvu za Mungu zikishuka juu ya mwanadamu awaye yote, anapata ufahamu, anapata hekima, maarifa pamoja na uelewa. Kabla sijamaliza, kwa sababu nataka niongee kuhusu knowledge, wacha nisome kitabu cha Mithali, or let me read it from the book of Proverbs chapter 4 and verse 13. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. So when we are talking of knowledge, that is the power of your life. That's why the Bible says that you should and must hold it very firmly and do not let it go, because it is your life. Basi wapendwa, wakati namalizia sasa hivi, ningependa niweze kuomba na wewe, niwaachilie neema na nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ili Mungu awaachilie neema na kibali kikubwa kwa kupokea hivi vipawa ambavyo anaviachilia yeye mwenyewe. Na kitu ambacho Mungu amekiachilia kwako mwanadamu hawezi akakiondoa. Mungu akikupa neema ya ufahamu, basi ujue haijalishi ni nani atakayeinuka na kupigana na wewe, hataweza. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, the Bible says that no weapon formed or fashioned against you shall prosper. Hakuna silaha yeyote itainuka juu yako wewe uaminie maneno ya Jehova na kumwamini Mungu itakayofanikiwa. Haijalishi ni uchawi, haijalishi ni laana, haijalishi ni mikosi, balaa, visirani na vitu vinginevyo kama hivyo, haviwezi vikafanikiwa. When you believe and trust in the name of the Lord and His word, the Bible says that no weapon that shall prosper in your life. God bless you so much and do you good. Let us pray and God will bless you in Jesus' mighty name. And Father, in the mighty name of Jesus, I release the power of knowledge, wisdom, talents, and understanding to all my viewers. In the mighty name of Jesus Christ, let every spirit of tormentation that is tormenting them die from now by the power of the word and the precious blood of Jesus Christ. Saints, I release the power of blessings and greatness in your life. In the mighty name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' mighty name, we believe and pray. Amen. God bless you so much, my brother, my sister. Let me just announce my number or contact number in case you're willing to contact me later after this program. You want to do it, and God will bless you in Jesus' mighty name. My contact number is 073 31 93 32 in Swahili, 0763 31 93 32. God bless you so much and do you good. Thank you for listening. Shalom, shalom.